Kijiji cha Muono sehemu ya 10. Mtunzi na mwandishi anaitwa Hans Marcelini na msimulizi ni mimi FelixMwenda. Nambari zetu ni 0677 062 012. Sehemu ya 9 tuliisha pale ambapo mtoto wa Mudi pamoja na Salama walikuwa wanatawazwa rasmi kuwa wachawi. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya 10. Wakati zoezi hilo lilikuwa linaendelea, mkuu naye alikuwa anamtawadha yule mtoto mchanga. Safari hii alikuwa ananyofua chuchu za yule mama aliyekuwa amelala pale chini bila kujifahamu, bali alikuwa anazitumbukiza kinywani mwa yule mtoto mchanga. Na mara baada ya mazoezi hayo mawili yote kuisha, akaanza kuhakikisha damu iliyotoka kwa yule mama aliyekuwa ameikinga kwenye chombo kipindi akiziondoa sehemu muhimu za mwili wake. Bibi yule alikuwa anaokogesha damu. Alikuwa anaogesha damu, na muda mchache baadaye zoezi hilo likawa limeisha tayari. Waumini wangu, leo hii tumeongeza watu wawili muhimu sana katika chama chetu. Kikubwa ni kufanya nao kazi kwa ushirikiano. Japo hatuna la ziada. Kinachofuata sasa hivi ni kwenda nyumbani kwa Mudi, mtoto mkubwa wa Bimshamu, ambapo muda mchache mbele kutakuwa na msiba huyu bibi aliyelala mbele yetu ambaye nyama yake tutaitafuna hapa hapa. Watu walishangilia mara baada ya mkuu wao kuzungumza vile. Sasa Bimshamu, mrudishe wewe mjukuu wako kwa mama yake sasa hivi. Bimshamu akatekeleza, akapotea eneo hilo. Basi mara baada ya maagizo hayo, mkuu akamshika Salama kichwani, ambaye muda mchache baadaye alikuwa ameshasafirishwa na kupelekwa nyumbani kwao pale alipokuwa akinywa chai. Na mkuu akawaamuru waumini wake wote wale ile nyama iliyokuwa mbele yao, na kisha naye akatoweka. Muda mchache uliopita nyuma, mama yake Shamsa mara baada ya kudondoka pale chini na hali yake kutokuwa nzuri, ndipo uamuzi wa kumwaisha zahanati ya kijiji ukawajia. Wakampandisha kwenye baiskeli. Mudi ndiye aliyetangulia na mgonjwa akimwacha mkewe akijiandaa na mtoto ili aje nyumba yake. Wakamfikisha kwenye kituo cha afya alipopokelewa vizuri na kuingizwa kwenye chumba cha mapumziko alipokutana na mgonjwa mwingine akiwa amemaliza drip lake. Na kwa kuwa mgonjwa huyo hali yake ilikuwa imeshaanza kuridhisha, akaamriwa ampishe ule mama mtu mzima. Akampisha na mama huyo akawekwa kitandani huku haraka haraka akitundikiwa drip lililokuwa limefunguliwa kwa kasi kubwa. Muda mchache baadaye Shamsa akiwa amembeba mtoto Zinduna wakawasili. Akaingia mle ndani. Alimkuta mumewe akiwa pembeni ya mama huyo huku akiwa na mawazo tele. Shamsa akamgeuzia mtoto mbele na kuketi kwenye kiti kilichopo pale ndani. Alifika Shamsa. Vipi mama, naendeleaje? Shamsa alihoji huku akiwa anajipepea yeye pamoja na mwanae kupitia upande wa kanga uliopo katika mkono wake. Alikuwa anaona joto sana. Alikuwa ametoka haraka sana kutoka nyumbani. Mudi akaachia pumzi ndefu na kugeuza uso wake kumwangalia mama aliyelala kitandani. Hakujibu kitu Mudi, bali baki kimya tu. Alikuwa amebaki kimya tu Mudi. Ukimya ukatawala mle ndani huko kila mmoja akibaki na wazo lake kichwani. Mara usingizi wa ghafla ukawapitia wote. Yule mama kipindi yuko pale kitandani, alisikia makofi yakipigwa. Yalikuwa ni makofi matatu. Makofi yale yakaichanganya sana akili yake. Yalichanganya sana akili yake yule mama mgonjwa pale kitandani. Pale pale akaamka na kisha kuchomoa lile drip alilokuwa amewekewa. Akaanza kuzipiga hatua kuelekea alipoyasikia yale makofi. Pale kitandani alipoamka yule mama hakukubaki patupu. Palibaki na mtu aliyefanana kabisa na yule mama aliyeondoka baada ya makofi yale. Alipofika mlangoni akatoweka. Alitoweka yule mama. Muda ulizidi kwenda mbele, lakini Shamsa alishtuka baada ya Zinduna kulia. Akaangaza macho yake kitandani pale alipokuwa amelala mama yake. Hakukuwa na kasoro yoyote. Akaendelea kumbembeleza mwanaye kwa kumpa shikaziwa mdomoni. Baliona kwamba hakuna kasoro yoyote. Zinduna akaanza kulivuta kwa kasi ziwa hilo. Punde si punde hali ya hewa ndani ya chumba kile ikaanza kubadilika. Lile joto ambalo awali lilikuwepo likapotea kabisa. Hali ile kwa kuwa ilikuwa ni nzuri, kwa hivyo ikawapa usingizi wote wawili. Zinduna pamoja na mama yake wote wakalala tena.
Kulala kwao kuliweza kurahisisha kazi ya Bimshamu aliyeingia ndani humo kimuujiza akiwa mtupu kama alivyokuwa amezaliwa. Akawafikia na kisha kwa kupitia uwezo wake wa kichawi akamhamisha Zituna kutokea kwenye mikono ya mama yake na kuondoka naye. Japo mtoto yule alichukuliwa na bibi yake, lakini kwa macho ya kawaida ungeweza sema kwamba alikuwepo eneo lile, kwa sababu bado Shamsa aliendelea kubaki na kivuli cha binti yake. Alikuwa amechukuliwa tu kimazingara, na muda mchache baadaye nesi akaingia pale ndani ya chumba kile kwa matibabu. Aliingia nesi mmoja. Basi mna moyo, yani joto lote ili mnathubutu vipi kupata usingizi humu ndani kwa mfano? Alijizungumzisha yule nesi huku akiwa na tabasamu kwa akizipiga hatua kumwelekea mama yake Shamsa aliyekuwa amelala. Alimuelekea yule mama na kumbuka kwamba wakati ule hakuwa yeye, bali ilikuwa ni kivuli chake tu. Kilikuwa ni kivuli chake. Alishangaa sana mara baada ya kumfikia yule mama na kutokuta dalili zozote za kupumua kutoka kwa yule mama. Alishangaa sana nesi. Akaguna tu kwa akiwa anaendelea kumkagua kagua kwa kuyasikiliza mapigo ya moyo wake. Yule nesi akatoka pale chumbani mara baada ya kuonyesha kutoelewa kabisa kilichokuwa kinaendelea katika mwili wa yule bibi. Na baadaye akarejea akiwa na daktari. Wakasimama kando kando ya kitanda alichokuwa amelala bi mkubwa. Na shangaa mwili wake una joto kali, lakini mapigo ya moyo wake hayadundi wala hapumui. Nesi alizungumza kwa akiwa anamwachia nafasi daktari kuweza kuchunguza vizuri mwili ule. Daktari akaanza kuchunguza kwa kutumia vipimo vyake maalum. Mara baada ya dakika chache za uchunguzi akajinyanyua pale alipokuwa ameuinamia ule mwili kwa uchunguzi. Alinyanyuka dokta. Vipi dokta, bado mzima? Alikutana na swali kutokea kwa msaidizi wake, yani nesi. Daktari akatikisa tu kichwa huku akiwa anafuatiwa na kauli mbele yake. Hamna kitu hapa. Nini dokta? Mama yangu amefariki. Watu walishtushwa sana na lile swali bila kutegemea kwamba Shamsa alikuwa anawasikiliza. Walishtushwa sana. Wakageuza shingo zao kumtazama Shamsa aliyekuwa amesimama nyuma yao. Na kumbe muda mrefu alikuwa ameshakwisha amka na kusogea katika eneo hilo akiwa bado kambeba mwanaye aliyekuwa amelala. Bali alikuwa ameshasogea Shamsa. Daktari pamoja na msaidizi wake hawakuzungumza jambo lolote zaidi ya kupigwa tu na butwaa. Shamsa akayatoa macho yake pima akiwa anauangalia mwili wa mama yake uliolala pasipo kujitambua katika kile kitanda. Alikuwa anashangaa tu Shamsa. Relax mama, relax. Daktari alizungumza kwa akiwa anamshika Shamsa kwa lengo la kumtoa nje ya chumba kile. Nesi yeye aliugeukia mwili na kisha kutoa drip zile zilizokuwa zimechomekwa kwenye mwili wa yule mama. Alitoa zile drip. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 10 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Kijiji cha Muono. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu ijayo. Mimi naitwa FelixMwenda, mtunzi anaitwa Hans Marcelin.